Naanza kutaja baadhi ya prophecy ambazo Mungu amenipa katika nchi ya Tanzania na baadhi ya kanisa.
I'll begin to start nations and other church, write it down.
Amen. Andika, kwa sababu siku ikitokea utatupigia simu kwamba mtumishi, kuna kitu fulani, kuna kitu fulani kinatokea lini, I don't know.
When it happens, you call us. The servant of God, there's something will happen, sijui, but God has said, praise Jesus.
Mimi nimeambiwa niseme. Bwana asifiwe sana. Katika mwisho wa majira ya kuja kwake rais mpya wa nchi ya Tanzania,
At the end, in the season of coming, the new president of Tanzania, I saw heaven open, and I released such a letter that has been in the series,
naliona mbingu zimefunguka zikatoa herufi kadhaa zilizojipanga na kuandika herufi.
and write down the letters.
Naliona maneno manne ya Kiswahili.
I saw four vowels of Kiswahili.
Namba moja, nchi.
Number one, nation.
Nikaona herufi nyingine imeandikwa tume,
And then others see,
na nyingine imeandikwa NASA, na ya mwisho imeandikwa hewa.
and another one was Nas. And the last one known as here.
Remember those words.
Kumbuka, I
Kumbuka hayo maneno, usiyasahau.
remember those words. Don't forget.
Kumbuka hayo maneno, usifanyaje?
Remember those words.
Usiyasahau.
Don't forget.
Neno la kwanza ni nchi, tume, NASA na hewa.
The first one is nation. And the last one is, and he told me,
Akaniambia, tazama upande wa mashariki.
look in the east.
Nami niligeuka nikatazama mvuke wa moshi mweusi ulionekana upande wa mashariki, na ndani yake mlionekana watu wanaolia.
And I look and I saw and a firmament that is black, that was so in the east, and inside it was seen people were crying.
Akaniambia, herufi hizo ulizoziona
And he told me the letter that you have seen it, that has created the letter, those four words will be the season of their reign,
ambazo zimeunda maneno hayo manne, itakuwa ndiyo majira ya kutawala kwao hao wafalme waliosalia katika taifa la Tanzania.
those kings who have remained in the nation of Tanzania.
Na akaniambia kwamba mambo hayo yatawakilisha watumishi hao,
And he told me that
And he told me,
namba moja, kwa majina yao na kwa herufi za majina yao watakuja kutawala, na ndani yake kutakuwa na mamlaka ambayo nimeiamuru iweze kuongoza taifa la Tanzania.
in their letters, they shall come to rule. And inside them there shall be power. I have directed to rule the country of Tanzania.
Akaniambia huu utakuwa mwaka wa tarehe.
And he told me, it will be the time of dates.
Andika kwa herufi kubwa neno tarehe. Tarehe ni neno la Kiswahili ambalo lina maana ya majira, si ndio?
Dates. It is Swahili word. It means the seasons.
Lakini kila herufi hapo itabeba maana
Every letter shall have a meaning,
katika huyo atakayekuja.
and the one that is to come.
Na yale maneno manne, hewa, NASA na vingine ambavyo nilivitaja, vitabeba maana ya kile ambacho kinakuja kutokea.
And that's four words. And the air, the NASA, and the one I have said, they shall carry the one who is to come.
Last time niliwaambia kwamba niliona maono, kuna negotiation inaendelea rohoni.
And last, I said there is a conversation in the spirit.
Aliyekuwa mtawala wanataka kumuondoa, mnakumbuka vizuri?
The one who is ruling, they want to move him.
Na wakasema kwamba mpe nafasi moja tuone kama ana uhalali wa kuweza kuthibitisha kwamba anastahili kuketi kwenye kiti cha utawala.
They said, give him one chance to see if he's, do you remember?
Tunakumbuka vizuri eh? So haya ninayoongea ni matokeo ya kilichotokea, lakini sitasema kama wewe unavyotamani.
What I'm talking is the result.
Watu wengi wanasema kwamba kwani usiseme tu, na wewe simama useme.
Some say, why don't you say, praise the Lord?
Bwana asifiwe sana. Mimi nasema kama nilivyoona.
And I say what I've seen.
Amen. Kitabu cha Ufunuo kinasemaje? Ole wake atakayeongeza ama kupunguza maneno ya kitabu hiki cha unabii.
The book of Revelation, alas to him that shall add or shall.
Sasa tuna wanadamu ambao wanataka tuongeze mahali ambapo Mungu ametupa kama ulivyo.
There are people, they want us to add.
Bwana asifiwe sana. Ila ukitulia nyumbani utaelewa ninachokiongea.
Praise the Lord.
Amen.
If you keep quiet at home, you shall understand.
Sema katika jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Kwa kaniambia herufi hizo zilizojipanga na kuunda maneno hayo manne
He told me, those letters, those that are arranged, they have made those four words.
itakuwa ndiyo majina ya hao ambao watasimama katika utawala
It shall be the name of those that shall stand on that rule.
karibu kwa nyakati zote zitakazokuza Tanzania.
In all the seasons that shall come.
Na hii inamaanisha marais wote watakaokuja Tanzania siri zao zimefichwa kwenye hayo nini?
And it means all the presidents,
Maneno.
their secrets are in those four words.
NASA maana yake nini? Kwa haraka haraka.
Do you know the meaning of NASA?
Duniani ukisikia NASA ni kitu gani?
What is NASA?
Ni moja ya taasisi Marekani, eh? Inahusika na masuala gani? Mambo ya anga, eh? So kakae nyumbani uangalie vizuri hayo maneno.
Yes, the Air Force. Look very clearly.
Kuna siri ya Mungu imejificha hapo, amen.
There is a secret.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.